Ilikuwa ngumu kupata kuingia club na injury si rahisi na
Mohamed Bajaber, nyota wa kimataifa raia wa Kenya ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa hivi sasa. Katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, Bajaber alipata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa tangu amejiunga na klabu hiyo ya soka ya Simba na kufunga bao la tatu katika mchezo huo na bao lake la kwanza akiwa anaitumikia klabu hiyo kwa mara yake ya kwanza. Bajaber, raia wa Kenya ambaye alianza kutamba kwenye soka la Kenya akiwa na klabu ya Nairobi na kisha baadaye kujiunga na Polisi FC ya Kenya kabla ya mwanzoni mwa msimu huo, kwa maana kwenye dirisha lililopita kusainiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mwenyewe ameeleza furaha yake na kile ambacho amekifanya, akieleza kwamba amerejea uwanjani na kitakuwa jambo jema zaidi kwa upande wake. Mohamed Bajaber ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiuliziwa zaidi na mashabiki kwamba ni kwa nini nyota huyo haonekani kucheza, lakini baada ya kupata nafasi akiwa ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu alifanikiwa kuifungia timu yake ya Simba goli muhimu, goli ambalo linamfanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa anaweza kuanza kupendwa na mashabiki wa Simba. Ikumbuke kwamba katika mijadala mbalimbali hivi karibuni, baadhi ya mashabiki wa Simba na hata wachambuzi wa soka nchini Tanzania walikuwa wameanza kukadiria kwamba miongoni mwa nyota ambao wataachwa kwenye kikosi cha Simba ni Mohamed Bajaber. Sasa Bajaber mwenyewe ameanza kuonyesha makeke yake katika mechi yake ya kwanza tu. Hii inaweza kumfanya ama kumwongezea hali ya kujiamini kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini kumfanya kujiona mchezaji ambaye ana uspecial fulani, lakini pia inaweza kufanya mashabiki kuanza kumpenda na kuwa kipenzi cha mashabiki. Una mtizamo gani kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha Mohamed Bajaber katika mechi dhidi ya Mbeya City na kipi ambacho unakitaraji kwake kukifanya ndani ya kikosi cha Simba? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa.